Wa min fuduli lkalami, na miongoni mwa maneno ya kipuuzi, maneno ambayo hayana faida kwa mwanadamu, tanaqulu la akhbari, ni pale anapoamua kuhamisha habari ambazo anazozisikia, wayuhaditha bikulli ma yunqalu ilaihi, na kuhadithia kila kitu ambacho kinachonukuliwa kwake yeye. Miongoni mwa maneno ambayo ni ya kipuuzi ni pale unapokaa ukaanza kuhamisha habari, maneno ya kutoka kwa huyu ukapeleka kwa yule, ukatoa kwa yule ukapeleka kwa mwingine, bila ya maneno yale kujua hatari na faida na hasara yake. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i kadhiba, imetosha kwa mtu kuuzungumza uongo. An yuhaditha bikulli ma sami'a, ni kwenda kuzungumza kila ambacho anachokisikia. Imetosha kwa huyu mwanadamu kuzungumza uongo, kwenda kuzungumzia kila kitu anachokisikia. Leo kazini amesikia maneno fulani kayaleta mtaani. Leo maskani kasikia maneno fulani anayaleta nyumbani. Leo mtaani kasikia maneno fulani anayazungumza na fulani. Imetosha kuwa huu ni uongo. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 5. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 4482. Fa'ala kulli mu'minin, ni juu ya kila mu'mini, yu'minu billahi wal yawmil akhir, ambaye ana sifa ya kumwamini Allah na kuamini ya kwamba kuna siku ya malipo, siku ambayo ni ya mwisho. Ayajtaniba fudula alkalami, ajiepushe na maneno ya kipuuzi ambayo hayana faida. Wa an yusakhira lisanahu fi dhikri llahi jalla wa ala, na autumie ulimi wake na aushughulishe ulimi wake katika kumtaja Allah jalla fi ula, wama wala, na yale ambayo mengine ya kheri. Mwanadamu unatakiwa uwe na sifa hiyo, kila ukikaa ulimi wako uzungumze maneno ambayo ni ya kheri. Kwa sababu gani? Yale maneno ya kheri huenda ndani yake kukawa na neno moja tu mbele ya Allah likakuinua daraja ambayo ni kubwa zaidi. Na ujiepushe na maneno ambayo ni ya shari, huenda katika yale maneno ya shari unayoyazungumza ndani yake kukawa na neno moja tu, Allah akakusweka ndani ya shimo la chini katika moto wa Jahannam. Wa ayajtaniba lahwa alhadithi walkalama fi nnas, mwanadamu anatakiwa ajiepushe na mazungumzo ya kipuuzi na kujiepusha na maneno na watu. Kuna watu leo hawaishi, lazima siku hiyo kuna maneno awe ameyapata kayasambaza. Wako watu wa aina hiyo, yaani mitaani wanaishi kwa kusambaza maneno, kwa kusambaza umbea. Ndugu zangu, hii ni hatari mbele ya Allah jalla fi ula. Umemtembelea jirani yako ukaona kasoro ya nyumba yake, ukaona kasoro ya maisha yake, kama ni aibu na kama ni udhaifu wa jirani yako, ubane katika moyo wako, usiusambaze kwenda kuuzungumza ima kwa marafiki zako au kwa jamaa zako. Hii ina hatari amama Allah. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba zake.
Akapita baina ya makaburi mawili, watu wawili kwa ufupi wamezikwa. Mtume akapita kwenye yale makaburi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama mahala pale, akawaambia masahaba zake, innahuma la yu'adhabani, mnayaona haya makaburi mawili, wale ambao wako ndani ya makaburi haya kwa sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, na wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hao wawili, kana la yastatiru min baulihi, wa fi riwaya kana la yastabri'u min baulihi, alikuwa hajisafishi vyema na achungi vyema mkojo wake. Yeye ni mtu ambaye akihisi mkojo mahala popote anakojoa na wala hachungi yale matone ya ule mkojo pindi yanapokuwa yanadondoka. Na hawa watu tunao, Sheikh, hawa watu tunao, na kuna wengine hasa wanaingia vyooni, kwa jinsi mtu anavyokojoa unajua wazi huyu anakojoa hali ya kuwa amesimama. Kisha baada dhalika anayachukua maji anaosha sehemu yake ya siri, lakini hafahamu ya kwamba akiwa amekojoa hali ya kuwa amesimama, anaporudisha sehemu yake ya siri ndani kuna matone huwa yanaanguka. Kwa sababu gani? Wakati anakojoa hakuwa salama na kuulinda na kuuchunga mkojo wake. Wakati umeingia chooni, umechuchumaa, unatekeleza haja yako ndogo, baada ya kumaliza, maulamaa wametoa muongozo ya hilo jambo, unatakiwa umshike yule mjomba, na maanisha ile dhakari yako iminye kama mara tatu, unaminya unatoa, unaminya unatoa, unaminya unatoa, ili yale matone mabaki ya mikojo yaliyobaki yaweze kuwa yamekwisha, ndipo uoshe sehemu yako ya siri kisha toka. Lakini wakati ule ukizama tu, ukikojoa ukikojoa, ukimaliza ukamkukuta ukaosha, wallahi wa billah, ukisimama kuna matone lazima yanakutoka tu. Sasa mtu wa aina hii adhabu ya kwanza anaipata akiwa ndani ya kaburi. Ndiyo maana Mtume anawaambia huyu wa kwanza anaadhibiwa kwa kuto kujihifadhi na kujistiri kwake mkojo wake. Wa ama al-akharu, ama huyu wa pili, kana yamshi bin namimati, sifa yake alikuwa akitembea na usabasi na umbea na ufitinishaji baina ya watu. Leo tunayaona ni maneno madogo haya. Unapoamua kuupeleka umbea kwa jirani yako, jirani yule akampelekea yule, mtaani rafiki yule akampelekea yule, yule akamwambia yule, huu wote ni usabasi. Na riwaya ya hadithi Mtume anasema la yadkhulul jannata namamu, haingii peponi mwenye sifa ya umbea na usabasi. Wa an yajtaniba laghwa alhadith, mwanadamu ajiepushe na maneno ya kipuuzi. Walkalama fi nnas, na yale maneno ambayo yako dhidi ya watu yaache, achana na maneno yao, usiyaingilie. Fa innahu muakhadhun bima yaqul, kwa sababu hayo maneno yanachukuliwa kwa yale anayoyasema. Wama yaktubu, na yale anayoyaandika pia huwa yanachukuliwa. Usione kwamba ni kuongea peke yake ndio unahesabiwa unachukuliwa, hata kama kwa njia ya message ya kawaida, WhatsApp na vitu vinginevyo vya kutumiana ujumbe. Unapoamua kutuma ujumbe fulani kwa mwenzako, lengo ni kumsema mtu fulani, inaingia katika fudhulul kalami, maneno ya kipuuzi ambayo yanaandikwa, ndugu yangu katika imani. Na mbaya zaidi leo Ni hii mitandao iliyoingia ya TikTok. Mtu ameona kitu cha kipuuzi, kitu ambacho hakina maana, hakina mpango, anamsambazia mwenzake, na yule anayesambaziwa anamsambazia mwenzake. Kumbuka wewe ndiyo chanzo cha kusambaza ule uchafu na ule ujinga. Unaandikiwa ujinga wako uliosambaza, na wale wote waliosambaza unashare kwao kwa kuwawezesha kuusambaza ujinga kama ule. Ndugu yangu katika imani, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuwe na sifa ya kujiepusha na maneno ya kipuuzi, maneno ambayo ni ya kijinga. Ukiona mahala panazungumzwa maneno ya kipuuzi, ondoka mpaka watu waamue kuyazungumza ya kheri ndio urudi. Lakini wewe ukikaa na ujinga ule unazungumzwa pale, kuna share unasikiliza, kuna share na wewe unaandikiwa.